Hello, hello my people. Hey. Ole wako. Ole wako Dangadanga. Kama utaendelea kufanya biashara ya kumuentertain that so called DCI, mimi nakuambia ukweli, ole wako Dangadanga Mazuri. If you continue entertaining DCI Tom, and by the way, kwa DCI Tom there are many question marks, many, many, many question marks. Huyu mtu hata is not a DCI. I'm telling you people. Huyu mtu mimi hata nikimwangalia sioni chembe chembe za yeye kukaa DCI. Ole wako Mazuri. Kama utaendelea kuninginia, kusunguka sunguka kwa huyu Dangadanga, my friend, you will get it very rough. You will get it very rough na utashangaa. Kwa nini nasema hivyo? Angalia, from yesterday hata DCI Njagi mwenyewe alisema anasuku kama huyu Tom ni DCI. Anasuku. The same way imekuja kubainika wazi huyu DCI Tom alikuwa na agenda. Alikuwa na agenda ambayo imefichwa mbali na kuja kwake eti anakusaidia. By the way, weza shukuru Mungu wewe Dangadanga, wewe Mazuri. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Saa hii ungekuwa unalia kilio cha mbwa matako juu, ukilia, ukililia chaneli yako imeenda. Imeenda. Ungekuwa unalia. Shukuru Mungu, kile chenye kimefanyika si kitu cha kukuumiza na kukuliliza sana. Shukuru Mungu kwanza. Manake what I've come to realize, huyu so called DCI Tom alikuwa na agenda. Na DCI Tom, huyu mtu si DCI, huyu mtu ni gaidi. That is why ilikuwa so easy kumuita Chorea, kumchukua Chorea, wakakuja kukufanyia mchezo hapo. That was a joke. That was a joke. How? By the way, hata Waswahili wanasema mtembea na mwizi ni mwizi. Yes. Uwezi ukawa eti wewe ni mtu wa Mungu, alafu wale watu ambao unatembea nao unasunguka na wao ni wafuta pangi, watu wa kukula miraha, alafu wewe utuambie ni mtu wa Mungu. It's not practical. It's not practical and it will never be. Hata ukingojea mpaka lini, it will never. Hata wazungu wanasema birds of the same feathers flock together. Ukipata kama ni makunguru, makunguru yanapeperuka na makunguru wenzao. Ukipata kama ni mbuni, utazipata zikiwa na mbuni zingine. Ukipata kama ni chiriku, anakuanga na machiriku wenzake. Ukipata kama ndege yeyote yule, kuku, unampata na kuku wenzake. That is the reality. Uwezi ukaniambia eti utaenda ukute kuku akiwa ameenda kupaa huko na makunguru. Iwezekani. Hata mwewe hawawezi kukaa the same place na kunguru, hata kama wote wanaruka, hawawezi. Mwewe atakaa na mwewe, kunguru atakaa na kunguru. So hata wewe Mr. Mazuri, unapomwangalia huyu so called DCI Tom, kama ilikuwa so easy kumlete gaidi mkubwa, gaidi ambaye amesinya, gaidi ambaye ameua, ile si ile ya mchezo sasa, ile ya kuua mpaka tukaona hivi akifanya mambo, alafu anakuambia amemleta kwako sasa kwa studio yako. Hey, Mazuri. Hata hivyo shukuru Mungu. Mimi nakuambia ukweli, shukuru Mungu, thank God, kwa sababu Mungu amekusaidia sana na Mungu amekuepusha kwa mtego ambao ulikuwa umewekwa. Wewe ulikuwa umewekwa kwa mtego, bado tu kunaswa pa urudi kwenu Tanzania, upotee kwenu ukiwa unalia kilio cha umbwa. Yes, Dangadanga, shukuru Mungu, maana Mungu ashakufunulia na mapema. Wewe pia ushaona who are you dealing with, ni nani ambayo unadili na yeye. Don't just look around and say that ni DCI, ni DCI Tom, ni DCI Tom, DCI Tom wanyo. Nini hii? Unaambia nini watu? Eti ni DCI Tom. Angalia kile kitu kinye kimefanyika kwa Senior Dave. We have been bragging here and there, up and down. Oh, Officer Charles. Oh, Officer Charles. Hey, kila mahali Officer Charles. Little that we know ni sumu ndani ya Senior Dave. Ni donda sugu ambalo limengojea kuoza tu. Hey, linuke, limwagike mabu. Sasa ndio tumeanza kuona kumbe nkai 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 kulikuwa kuna haribika, kumenuka, kamekaa kapaya. Hey. Sasa ndio watu wamepaki midomo wasi, watu wanaona mpaka na macho na mabua yamefunguka. Hey? What's not happening? Watu wamepaki tu mapua ikifunguka hivi, ikiangalia, hey, hatukuamini. So Dangadanga, hata wewe fungua macho vizuri. Na nimesikia huyo pasta amekuambia, yeye mwenyewe amekuonya, amesema amekuonya na amekuambia ulete DCI Tom aombewe. Lakini DCI Tom akasema aje? Sisi maaskari hatuhitaji kuombewa, hatuhitaji mambo ya mapasta. Sisi tunakuanga tuko na nguvu yetu na pia tuko na bunduki. Hey! Little that you know, huyu ni mwizi, ni goon ambayo unakaa pamoja naye. That is why yeye na Chorea it's very easy kuwakuta pamoja. Sasa mimi ile kitu yenye ninaona hapa, kama hawa watu walikuwa wamepigia DCI Njagi simu, kuna uwezekano walikuwa wameanza kumwambia, yani kujaribu kutafuta maneno mazuri mazuri, maneno matamu matamu yenye watamwambia DCI Njagi. Wakishamwambia DCI Njagi, kwa sababu walikuwa wanamuona DCI Njagi ako shida venye alikuwa anakaa, DCI Njagi amekaa matatizo. Wakaona sasa tukipitia kwake kwa njia ya kuonyesha ni kama tunamsaidia huyu jamaa, tutamuwinda. Kuna uwezekano wangemuwinda wamuweke huko kwao, wamwambie oh, ni kazi tumekuitia nini nini. Little that mazuri yeye achui chenye kinaendelea kupikwa behind the curtains. Yeye anangojea tu hapa mbele kunapakuliwa na anaendelea kukula. As time goes by, ukuje kupata hata DCI Njagi amemuita Senior Dave, yani amemuita DCI Fred, njoo kuna mahali na kupeleka. Kumbe anampeleka kwa Dangadanga kule mahali magaidi wasafamia, wamemaliza kila kitu, bado tu kumhamisha Dangadanga kwenda Tanzania. Hey, upate sasa wametumia hiyo njia kuanza kumtafuta Senior Dave, kumuongezea matatizo na mizigo yenye hakutarajia. And I'm seeing that this is what these people were up to. Hii ndio kitu ambao hawa watu walikuwa wanataka. Absolutely. Hawa watu walikuwa na plan mbaya yenye ingetoka kwa Senior Dave, yani kwa Dangadanga, imee misisi mpaka ifike kwa Senior Dave na ikaanza kumuumiza Senior Dave huko. Mungu ni mzuri, maana ashaitipua na mapema ishaonekana. Hapo sasa ndio mimi nimewekea huyu pastor punga point kidogo, maana huyu pastor ameambia Dangadanga vizuri, huyu Tom si mtu mzuri kwako, huyu DCI Tom Si mtu mwenye anataka kukusaidia at all. Hapo nako pastor mnesema, umesema ukweli. Huyu mtu aonekani hata kukaa kama DCI. Ni mtu mwenye amekuja kufanya biashara. Channel ya mtu sasa angeigeuza iwe ni kituo cha kukusanya pesa, ni kituo cha kufanya ugaidi. Si unakumbuka hata Chorea kuna ile siku ameattempt kuenda na channel ya Senior Dave ile ya kusaidia, ile ya foundation. Yes. So hawa watu ni kama pia wanataka wapate channel yenye already imekuwa built, iko na mafans, waanze kufanya biashara zao huko, sa kukata na kuuza mafigo na kufanya nini. Oh my God. Oh my goodness. Anyway, mimi sina mingi, lakini kile chenye nimeona huyu Tom alikuwa ameanza kukura Dangadanga kuanzia mkia akimpanda kwenda juu, angemaliza kila kitu. Hiyo misisi imea pia ianza kukura ma YouTuber wengine. Mungu awabariki. Mimi sina mengi, tukutane the next video na Mungu awabariki. Tunapoendelea kukaa hapa duniani, let's pray for each other. Pray for me, I pray for you, we pray for Senior Dave. Mungu atubariki sote. Muwe na wakati mwema, na wale ambao mlikuwa you are matters in the house, muenjoy siku yenu ya Mother's Day vizuri, hata ishaisha, lakini Mungu awabariki.